Pana haja ya kuwapa ushauri nasaha wote wanaofika kuokoa waathiriwa wa ajali kabla ya kurejelea maisha yao ya kawaida. Hilo ni kwa mujibu wa muuguzi katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisumu KCRH Salome Situma, akizungumza baada ya baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Uzima jijini Kisumu kuwekwa chini ya mpango wa ushauri nasaha. Wanafunzi hao walishuhudia ajali ya Ijumaa tarehe 8 mwezi huu katika eneo la Coptic jijini Kisumu, ambapo watu 26 walifariki baada ya basi ya shule ya upili ya NAK waliokuwa maabiri kutoka Nyahera kurejea Nyakach kupinduka barabarani. Wanafunzi hao wakiongozwa na Brian Otieno walijitosa katika kuwaokoa manusura, hali ambayo Situma anasema ingeweza kuathiri maisha yao ya kawaida ikiwa hawangewekwa chini ya mpango wa ushauri nasaha.
From Friday, most of us were traumatized because of what we saw and what we handled. We found people who had been badly injured, some who died instantly, and some who died in the process of treatment at the Jaramogi Oginga Odinga Hospital. Healing begins from us. So this is the journey for healing for both the students and those drivers and staffs who are able to handle these victims.
Kulingana na Salome, tukio hilo liliwaathiri wanafunzi hao kisaikolojia, akiirai serikali ya kaunti ya Kisumu kuweka mikakati maalum ya kuwasaidia wahudumu wa afya au yeyote anayefika wa kwanza kwenye tukio la mkasa.
To wish that as a county, maybe we need to put strategies in place on emergency preparedness and also to put in place a team that can rush to the scene of accident as soon as possible with all the required equipments to help the victims.
Kwa upande wake, Moses Okwaro ambaye ni dereva wa gari la kuwasafirisha wagonjwa ametoa wito kwa serikali kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kupisha magari ya wagonjwa wanaposikia ving'ora, akisema wao kama madereva pia huathirika kisaikolojia wanaposafirisha wahanga wa ajali.
Ningeomba serikali kuu pamoja na serikali ya counties sifundishe wananchi na wanaotumia magari waheshimu magari hiyo ya dharura. Ikilia iko na sababu. Accident kama hizo nimeona mingi, na tunapofika hapo kwanza shock ya hapo inanishika, na inaponishika kwanza nauliza aliyeniumba Mungu, aliye Mungu anipe nguvu ya kuweza kustahimili ili niweze kuokoa hawa.
Hawa hapa ni baadhi ya wanafunzi wanaoendelea kupata ushauri nasaha.
It's first time I'm seeing this one. Of course, I've seen emergencies, but this one was much traumatizing. So that is the major trauma that I had in the scene.
Whenever you closes your eyes, even the time of bathing, I couldn't bathe closing my eyes. I just try to bathe opening my eyes, because whenever you close your eyes, you could see such incidences on your eyes. So it was so traumatizing.
I need to talk more to someone, someone to at least encourage me and someone just to be there for me. It will help me at least to forget and it will at least distract me from that experience and to focus on other things.
I've learned a coping skill, and the best coping skill is prayer. Ask God for that comfort, for the very scene wasn't that easy, seeing people dying.
It was very hard. I was scared. I had pain, fear, seeing people die in pain, seeing family get disintegrated, people losing loved ones, like then 7 months old. I was the first one to receive the baby.
Carol Gichana ambaye ni muuguzi na mwanasaikolojia katika hospitali hiyo amesema kuwa wataendelea kuwasaidia wanafunzi hao hadi pale watakapoyasahau matukio walioshuhudia wakati wa ajali ya Coptic.
Some of them are so scared. Some of them, because they're using that road every day from school to their respective working areas, they are still so stressed and are even not sure how they are going to use that route every day. Going forward, they still need to have other sessions of counseling which would help them to move on without really having to remember these tragic events.
Leonard Murunga, TV Jabali, Kisumu.